Unapokimbia, je, utafika? Mtu anatoroka. Mfano mdogo, mimi na ushahidi. Jamaa alikuwa anatoka kukopa benki ya watu wengine ile ya muda ya kila mwezi, mikopo ya ikawa makesi mengi, akatoroka, akaacha mke na watoto, akajificha, akaenda huko mbali. Mwanamke akaanza kufanya kazi zake taratibu taratibu taratibu. Mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, kule na kule alipokwenda, kwa sababu na laana ya watoto, akafanikiwa na mtoto, akarudi akiwa ameisha ugua miguu, imeshavimba, akajenga anakuwa spika kwa suti. Wale familia ikaanza kukimbia kama mtoto mdogo, ndio kuliwa na simba, si ndio? Lakini kama angekaa madeni asingemuua, kwa sababu amesema taifa, si ndio? Bwana na ngazi familia yake. Kwa hiyo problem ukizikimbia, wewe una sifa ya kuongoza. Kiongozi anasema mimi jamani, mambo ya hapa yamenishinda. Wewe si kiongozi, wewe ni tembo ambaye hujui. Kiongozi Mungu akuteua akupa uongozi katika watu wengi, hiyo peke yake ni nguvu tosha, peke yake imamu, katibu, nani, yote. Sasa tuone yeye atakimbia, angalia jamani, ameshamaliza, anakula kama mguu, usikimbie, ameshakula sio tembo wewe chini, na hiyo sio kuigiza. Ni kweli simba wanakuwa tembo, unafahamu hiyo? Unaona hapo tembo hapo, unaona hapo? Matatizo yanakula wewe unapoyaogopa. Hapo ndio kweli, tusikwe. Fuatilia mtu yule bwana kila kitu. Fuatilia. Unakosa heshima, unadharauliwa, unajiuzuru. Unafahamu hiyo? Kiongozi anajiuzuru baada ya kushinda changamoto. Wewe ukipata matatizo, tumia njia ambayo anasema Mwenyezi Mungu. Anasema inna Allah ma'as-sabirin wasta'inu bis-sabri was-salat innahu ila ashur. Jisaidieni kwa kusubiri na kusali, hakika ni jambo gumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Aya Qur'an. Tumia maarifa ya jambo, uliza, soma vitu. Wa minan nasi man yajadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Wako watu miongoni mwa watu wanajadili mambo ya Mungu bila elimu. Ameanza elimu, kafuatia uongozi, kafuatia kitabu munir, kitabu chenye nuru. Ni nini Qur'an? Allahu nuru samawati wal ardh. Kitabu sawa, lakini ameanza elimu. Kumbe kuna tofauti kati ya hadithi za Mtume zote na Qur'an. Ameanza elimu, kumbe elimu bwana, mimi nilikuwa nafikiri kwamba mtu akiwa mtaalamu wa hadithi na Qur'ani tayari shehe amesoma sana, si ndio? Au hakuna shehe duniani anaitwa shehe mambo ya dini, wanabezi kwenye Qur'ani na hadithi, sawa au uongo? Mashehe wangu, hadithi za Mtume zikoje? Amezipitia Arabic na Qur'ani, lakini Allah kaanza ndani ya Qur'ani sio Qur'ani, kaanza elimu juu, elimu juu, elimu juu, kaanza elimu. Wa minanasi wa minanasi wa minanasi wajadu fillah bila ilmu, anaanza bila elimu, kisha huda, kisha kitabu